Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Tuko kwenye sura ya 7, Suratul A'raf, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 26 baada ya kupewa mkasa mzima wa yaliyojiri baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka ikafikia hatua ya kushushwa hapa ardhini. Aya tunazoondokea nazo leo, Allah anasema na sisi tuliopo sasa, baada ya kutupa historia ya asili yetu, anatuhusia, anatupa maagizo nini la kulipa umuhimu sisi. Katumia kitabu chini ya jina la baba yetu Adam alayhi salam, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, enyi wana wa Adamu. Allah ana lugha nyingi anazotumia kutuita au kusema na sisi anapotaka kutupa maagizo. Kusema ya ayuhannasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina kafaru, wanakusudiwa wanadamu yote hayo. Akitumia ya bani Adam huwa inamaanisha message iliyopo hapo ni message kongwe, inawahusu wanadamu wote kuanzia Adamu mwenyewe na mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo agizo hili lilikuwa applicable tangu mwanzo mpaka mwisho, ndo anatumia hivi ya bani Adam. Akisema ya ayuhannasu, agizo hilo huwa linawahusu watu wote, waumini, makafiri, wema na waovu, wanaume na wanawake, wote ni insani. Lakini agizo hilo huwa linashuka kuanzia pale lilipoteremshwa, linawahusu watu wote kwa ujumla wao. Inawezekana baada ya wito ya ayuhannasu likaja agizo, lakini haliwahusu waliopita, linakuwa limeletwa kuanzia hapo na wanaoendelea. Akiita ya bani ya ayyuhalladhina amanu, linawahusu watu, lakini ni watu maalum wenye imani tu, kwa sababu wito utakaofuata hapo unahitaji uwajibikaji, na waumini ndo wanaowajibika. Kafiri toka hapo huwa hataki. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, Allah hukusudia wale ambao wameamini. Kwa hiyo ilo agizo wakipewa kwao litakuwa limefika mahala muafaka. Na akiita ya ayyuhalladhina kafaru, linawahusu waumini na makafiri. Waumini kwa wao inakuwa ni indhari, pia hupata maarifa ya tadhkira, ukumbusho. Makafiri kwao inakuwa ni maonyo vile vile.
Wanapewa hilo ambalo litakuja. Hapa Allah amesema ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, qad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumekuteremshieni nguo, tumekuteremshieni vazi. Yuwari sawatikum warisha, vazi linasitiri tupu zenu na pia ni pambo, mnakuwa na muonekano mzuri mkivaa nguo. Tafsiri yake ni kwamba ya bani Adama, enyi wana wa Adamu, kama tulivyoona hiyo hadithi ya baba yetu Adam, naambiwa alipoumbwa akavalishwa nguo, alikuwa kastirika, anapendeza mzuri kwenye muonekano wake, kaumbwa alafu kapewa na vazi, na mke wake hali kadhalika. Lakini mtihani uliojiri baina yake na Iblisi ulipelekea sitara yake kuondoka, sitara yake ikaondoka, wakawa hata yeye na mwenziwe wanaoneana haya kutazamana baada ya sitara kuondoka. Sasa na sisi Allah anatuambia ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili. Kwa mujibu wa hii aya kataja aina mbili ya libas Allah subhanahu wa ta'ala. Qad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili, aina mbili za stara. Libasan yasturu auratikum, aina moja ya vazi ni vazi la kusitiri utupu wenu, mnavaa mnakuwa na muonekano wa kustirika. Walibasan, na vazi la pili, yuzayinukum wa tujmaluna bihi au tajmaluna bihi, vazi la pili linakuwa linakupambeni na mnaonekana wazuri. Yani kuna libas hisia na libas maanawia. Nguo ya kuonekana ni hiyo kanzu yako, shati yako na mambo mengine. Nguo ambayo haionekani ni ile tabia ya kimaumbile ya kuwa wewe ni mtu wa kheri, ndo umestirika. Kama huna huo utu wa kukufanya uwe mtu wa kheri, huna nguo, ndo maana yake. Kwa hiyo kwenye aya hii ikataja aina mbili ya mavazi, lakini lugha alotumia akasema kad anzalna alaikum libasa, nimekuteremshieni nguo. Nguo imeteremshwaje? Zinashuka kutoka mbinguni? Hapana. Ametuleta hapa akatuwekea nyenzo, anasema anatulisha Allah, warazakakum mina tayyibati, anakupeni riziki nzuri. Lakini hiyo riziki haiteremki kutoka mbinguni tukaona imekuja kwenye sahani tayari kama maida ya Isa. Lakini hapa kuna miti ya kutosha, mimea midogo midogo, kuna wanyama tumeruhusiwa kula. Kwa hiyo Allah ndo aliyetuteremshia chakula, akatupa na maagizo ya kukitumia chakula hicho. Kwa hiyo yeye ndo katuteremshia chakula, na nguo pia katuteremshia. Hata kama utasema kitambaa hichi kimetengenezwa Thailand, kimetengenezwa China, kimetengenezwa Urusi, lakini ni Allah ndo katuteremshia nguo, kwa sababu nyenzo za kuvaa sisi katuandalia kabisa kila kitu. Kwa hiyo nimekuteremshieni nguo, alafu katoa amri kwamba watu wajistiri. Katika Suratu Nur mpaka mtindo wa mavazi umetolewa, wanawake wavae hivi, wavae hivi, wavae hivi. Kwa hiyo Allah ndo kateremsha nguo, akatupa na instruction ya kuvaa hizo nguo. Qala Zamakhshari, mwanachuoni huyu Zamakhshari kwenye aya hii kasema hivi: arrish, neno rish, yuwari sawatikum warisha, nguo mkivaa zina maana mbili. Maana ya kwanza, yuwari sawatikum, zinahifadhi utupu wenu. Warisha, alafu pia ni pambo, Linapendezesha muonekano wenu. Yaani unaonaje kama tutavua nguo zote mpaka za ndani mpaka kufuli, alafu tukatembea humo njiani, sura inakuwaje? Hupendezi, unakuwa mbaya. Unaona? Lakini ukitupa pamba zako kama mnavyosema watu wa mjini za nguvu, watu wote wanakuangalia, jamaa nguo zimemkubali, yuko vizuri. Kwa hiyo umejistiri utupu wako sehemu ambazo hutakiwi uonekane ovyo ovyo, halafu unapendeza muonekano wako ukiwa umevaa nguo. Kwa Zamakhshari anasema arishu, hii rish libasu zina, ni nguo ambayo inamfanya aliyevaa awe kapambika, kapendeza. Istuira mirrishi tairi, neno rish limetumika kama neno la kuazima mahala pake hasa rish, na maana yake ni yale manyoya ya ndege. Wanyama ndege huwa hawashoni nguo wakavaa, lakini Allah mwenyewe akiwaumba wanaumbwa wameshastirika tayari. Ndege na manyoya manyoya yake yale na mabawa yake, huoni mwili wake ulivyo. Na hata kama ndege kuku ule ukimnyonyoa nyonyoa manyoya, hujamchinja halafu umwache atembee, unamuona aje alivyoumbika. Sitara yake, nguo yake ni yale manyoya ambayo kaumbwa nayo, ndo kavaa vile, kavalishwa already. Kwa hiyo rish ni manyoya yale ambayo yanahifadhi mwili wa ndege, na sisi tukaambiwa hifadhi yetu sisi tunajitengenezea. Unashona nguo, ukivaa nguo yako unakuwa umehifadhika, umbo lako halionekani. Liannahu, kwa sababu ile rish, yani manyoya, libasuhu wa zinatu. Rish kwa ndege, manyoya yake ndiyo nguo yake na ndiyo pambo lake, anapendeza. Na Allah alivyokuwa ana uwezo mkubwa, hata hujui rangi rangi hizi zimepangwaje na kawekewa saa ngapi. Katoka kwenye yai, katotolewa kifaranga, ndege yoyote yule anakuwa na manyoya yake madogo madogo ya uchanga, lakini kadiri yakikua ndo unamuona anavyopambika yale manyoya yake ya ukubwani yanapokamilika, na rangi zake alizokadiriwa zinajiingiza zenyewe. Allah kampamba, anaonekana mzuri kwa sababu kastirika, mwili wake huoni, halafu anapendeza kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Na we binadamu, kustirika kwako na kupendeza kwako ni kwa nguo, si busara kama walivyokuwa hamnazo watu wanaoambiwa wameendelea lakini hawajaendelea, wanathubutu kutembea uchi. Sehemu zinazotakiwa zihifadhiwe hawazihifadhi, hawapendezi kwa kweli. Kwa hiyo Allah ametuteremshia agizo la kwamba tujistiri, na nyenzo za kutumia tukastirika katuwekea katika ardhi. Sasa wewe ukienda utupu ukaona umetosheka kutembea na kaptura na huku Muislamu, wewe hujastirika, wewe sio muungwana, hujatumia akili yako vizuri, wala hupendezi kukaa hivyo. Walibasu taqwa, nguo ya pili. Nguo ya pili baada ya hizi nguo za kuvaa ukajistiri utupu na muonekano, walibasu taqwa, nguo ya uchamungu. Yani hii ni behavior, tabia. Nguo ya uchamungu, dhalika khair, hii ndo bora zaidi hata kuliko hizo nguo za kuvaa ukaficha mwili. Yani walibasul warai wal khashyati min Allah, nguo la uchamungu na kuwa na tabia ya kumwogopa aliyekuumba, kumuonea haya aliyekuumba. Khairun, ili ndo nguo bora zaidi. Khairu ma yatazayanu bihi almar'u, nguo bora zaidi ya kujipambia mtu ni kuwa na uchamungu, kuwa na wara, tabia njema. Fa inna taharata albatin, kwa sababu usafi wa ndani, usafi wa ndani, yule mtu mwenyewe usafi wake wa ndani moyoni mwake, Ahamu, unakuwa ni muhimu zaidi min jamali dhahir, kuliko muonekano wa nje. Kapiga suti ya milioni 1.5 na viatu vyake na kila kitu, lakini mlevi, hajui kwenda haja akajitakasa, mchafu. Yeye na Mola wake alimuumba hawana mahusiano mazuri, hawaelewani. Sasa hata ukimwona anapendeza muonekano wake wa nje, lakini hayuko sawa. Hiyo suti ya milioni 1.5 chafu hapo ilipo, keshaitia mikojo au kinyesi. Maana akenda haja anachukua karatasi au gazeti akajifuta, chengine kinabakia. Kwa hiyo mzuri, lakini ule usafi wa ndani hana, moyo wake mchafu, hajakamilika umbile lake, anakuwa yuko vibaya. Kwa hiyo kuna nguo ya kuvaa ukaonekana muonekano wako mzuri, na nguo nyingine si ya kuvaa, lakini inaonyesha ule utu wako kama binadamu uko sawa, unajitambua. Qala shairu, amesema mshairi, wa khairu libasi lmar'i taatuhu rabba, nguo bora ya kuvaa mtu ni kule kuwa na utiifu kwa Mola wake. Unajijua mimi kiumbe, yupo muumba wangu, ananiangalia, ananifuatilia. Kwa hiyo ukawa unaogopa, una tabia njema, unastahi yule anayekuangalia kila pahala asikuone kwenye mabaya. Hii ndo nguo bora ya mtu kuvaa. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye kwa Allah ni muasi. Anachotakiwa afanye hafanyi, alichokatazwa kufanya ndicho anachofanya. Hakuna kheri yoyote ya mtu kama huyo. Kwa hiyo huyu yuko utupu sawa sawa na kuwa hajavaa nguo. Lakini kukamilika kwa mtu awe msafi ndani na nje. Ndani moyo wake ukiwa msafi, unadhihirika usafi wa moyo wake kwenye tabia. Na halafu nguo ya kuvaa hii ndo inaonekanwa kwamba kavaa nguo kapendeza. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasa, tumekuteremshieni nguo, zitumieni, vaeni nguo, jisitirini. Kwa hiyo nguo ni nguo hizi ambazo tunavaa, lakini kuna nguo nyingine muhimu zaidi kuliko hiyo. Walibasu taqwa, nguo la uchamungu, vazi la uchamungu, dhalika khair, hilo ndo bora. Kwa hiyo anza na hiyo sitara ya ndani, alafu ndo uchukue sitara ya nje. Umekamilika utu wako, heshima yako, weye mtu sawa sawa. Dhalika min ayati llahi, kama mnazingatia vizuri, hizo zote ni ishara za kuwepo kwa Allah. Dhalika min ayati llahi, hizo zote ni ishara, alama za kuwepo kwa Allah muumba wenu. Ai, maana yake inzalu libasi, kuteremsha kivazi, min alayati alazima, ni katika alama kubwa kabisa, addalati ala fadlillahi wa rahmatihi, zinazoonyesha dalili ya fadhila za Allah kwetu na rehema zake, ala ibadihi, kwa waja wake. Kawaumba alafu akawapa capacity, capability ya kufanya mambo muhimu ya ajabu kwenye maisha yao ya kila siku. Katuumba na akatuwezesha kufanya haya tunayoyafanya, akatuamrisha fanyeni hili na hili msifanye, hili tumieni, hili wacheni. Ishara ya kwamba muumba yupo na aliyeumbwa anafikia mustawa wa kuwa yuko sawa akifata maelekezo ya muumba wake. Kama kaumbwa halafu hana mawasiliano mazuri na muumba wake, huyo hajatimia, si mtu, hajatimia kwenye utu wala hajatimia katika stara, yuko uchi, uchi.